Kristo. Sifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuja kusali kanisa letu hili kuu, Cathedral Mtakatifu Francisco Xaveri, basi tunawakaribisha sana, karibuni sana. Na hata wale ambao mara moja moja Pasaka na Christmas, nao karibuni sana. Kwa namna ya pekee wanakwaya wetu, by the way, mmependeza sana, hongereni sana. Na si nyinyi tu, wote humo tumependeza. Tunaingia na bariki ni kwa naangalia wengine wana suti za nguvu zimetundikwa vizuri tu. Wapendwa ndugu zangu, Pasaka tunasherehekea habari njema, tunasherehekea habari ya furaha, tunasherehekea habari nzuri na kubwa kupita zote, habari ya upendo, hadithi ya upendo, zawadi ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Na hii furaha ya Pasaka inadhihirisha uwepo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Habari au hadithi ya Mungu ni muda wote kuhusu upendo wake kwetu sisi wanadamu. Kutoka utupu maisha yakafanyika, binadamu akaumbwa. Upendo wa Mungu umedhihirishwa. Ibrahimu alikuwa tayari kumtoa mwanae mpendwa wa thamani kwa Mwenyezi Mungu. Ukuu, nguvu ya upendo dhidi ya ubinafsi, dhidi ya umimi. Upendo wa Mungu uliwatoa Waisraeli utumwani Misri na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetenda mengi mazuri na makubwa na mema, alikamatwa, akateswa, kauawa na kuzikwa. Ni leo tunafahamu na tunafurahi kwamba Baba aliyeonekana yuko mbali, mpaka Bwana wetu Yesu Kristo alisali, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunafahamu sasa kumbe alikuwa naye, amemsikia, na sasa tunafahamu si tu Mungu wake ila ni Baba. Ndugu zangu, jiwe limeondolewa, kaburi liwazi. Maria Magdalena ameshuhudia hilo. Inakuwaje jiwe nzito liondolewe, kaburi liwazi? Ni kwa upendo wake. Upendo wa kweli hufunua makaburi. Upendo wa kweli hushinda mauti.
Ndugu zangu wapendwa, makovu ya vidonda vyake yameonekana hata alipofufuka, hayakufutika. Alichagua kuyaacha. Ni alama isiyofutika ya upendo wake kwetu sisi wanadamu. Ni alama ya vita alivyopigana na kushinda kwa ajili yetu. Alishinda kwa silaha ya upendo, ili tuwe na amani na tubaki katika amani na tubaki katika matumaini. Katika Injili pia Maria Magdalene alipotoa habari kwa Petro na yule mfuasi mwingine kijana, walikwenda kwa haraka kaburini. Yule mfuasi mwingine alikimbia upesi, upesi zaidi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Aliinama, akachungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala. Na hili ni kipendo, wewe kwanza. Dunia yetu ya sasa, kila mmoja anataka kuwa wa kwanza. Ni ngumu sana kumpisha mwenzako, kumwambia wewe kwanza. Ni mara chache tunatumia maneno ladies first. Katika mambo gani tunasema ladies first na kwa lengo gani? Lakini mara nyingi mambo mengi mimi kwanza, vitu vya kawaida tu. Nenda pale Dar es Salaam au sehemu zingine, hata hapa Tunduru. Tunduru tuna supermarket au mini ile ndogo. Siku za sherehe kama hizi, sehemu kubwa kwenye yale ma supermarket, maduka makubwa ya manguo, vyombo, nini, tuna watu wanasubiri kabla duka halijafunguliwa nje. Wakifungua tu mbio, mimi kwanza. Nendeni kwenye madaladala, kwenye mabasi, kisubiri isimame tu, wengine mpaka wanapitia madirishani, mimi kwanza. Na katika mambo mengi tu, angalieni kijana huyu, namwambia mzee Petro, kafika, kachungulia, kasubiri, hakuingia. Mzee kwanza. Je, vijana, watoto wenye nguvu, mnawapa nafasi wazee na walemavu kwamba hawa waanze kwanza? Au ukikaa kwenye siti hata mzee mgonjwa awepo, unamwambia pambana na hali yako mzee, pambana na hali yako we mgonjwa. Au tunampatia nafasi, wewe kwanza. Ingawa wakati mwingine wazee hawataki kuonekana wazee. Siku moja nilimpa siti mzee mmoja sehemu fulani, mzee karibu. Nilikuwa kijana, saizi hata mimi nazeeka. Nilikuwa kijana, akanitazama, wewe unafikiri mimi mzee? Mimi bado na nguvu. Lakini hilo kwamba mimi kwanza, umimi bado tunao sana. Tujifunze kutoka kwa mfuasi huyu kijana.
Mzee Petro kwanza. Wazazi na walezi, na ninyi leo wazazi na walezi ambao mnabatiza watoto wenu, na sisi wengine wote tuwafunze watoto wetu malezi bora. Tuwafunze heshima kwa kila mmoja na heshima kwa wakubwa, na hasa katika ulimwengu wetu wa sasa. Kazi ya malezi ni yako wewe baba, ni yako wewe mama, ni yako wewe mzee, ni yako wewe mlezi. Wengine watakusaidia, serikali itakusaidia, jamii itakusaidia, lakini wewe kama mzazi, malezi kwa mwanao uwe wajibu wako wa kwanza. Yule kijana pia aliona na kuamini. Aliona nini? Aliona vitambaa na aliona pia leso iliyofunika uso wa Yesu ilisongwa songwa mbali peke yake. Maana yake nini? Ilikunjwa vizuri na kuwekwa mbali, na haikuwekwa hovyo hovyo, ilikunjwa vizuri na ikawekwa mbali, ile leso iliyofunika uso wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe huu si wizi, huu si ujambazi. Hapa kuna maisha. Mwizi hawezi kufanya hivyo, hawezi kukunja vizuri kitambaa na kukiweka pembeni safi. Kumbe wale walisema kwamba wanafunzi wake wamekuja na wamemuiba, mwizi hawezi kufanya hivyo. Hapa kuna uhai, kuna maisha. Na kwa sababu kuna mpango mzuri, kuna maisha, vinatufanya tuone upendo wa Mungu. Ni vitu vidogo sana ambavyo vinaonyesha alama ya upendo. Ndugu zangu, hata Petro katika somo la kwanza anasema sisi tu mashahidi wake tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake. Kula na kunywa ni vitu vya kawaida katika maisha vinavyoonyesha alama ya upendo, alama ya uwepo wa Mungu, alama ya furaha. Ni ngumu sana kufurahi wakati una njaa. Utaonyesha tu usoni, lakini ndani huko mambo yanakupiga. Ni mwaliko kwetu. Kuna watu wanahangaika hata mlo mmoja wa siku, na pengine hata leo hawajui watakula nini. Unaonyeshaje upendo huu kwa watu wa mtindo huu? Vitu vidogo vinaonyesha uhai, vinaonyesha upendo, vinaonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu katika jamii yetu. Pasaka hii nawaalika ndugu zangu, na tunaalikwa wote, na kualika wewe uwe upendo kwa wale wanaokata tamaa na kupoteza matumaini. Uwe upendo kwa wale wanaoteseka kwa njaa na kiu, kwa wale wanaohangaika kupata walau mlo mmoja kwa siku. Uwe upendo kwa vijana wengi mitaani waliovunjika moyo kwa kukosa ajira. Wapo wengi. Tuwe upendo kwa vijana waliotumbukia kwenye madawa ya kulevya na sasa wanahangaika kujitoa huko. Tunawajibika kiasi gani?
Tunaonyesha namna gani upendo kwa vijana wa mtindo huu? Kuonyesha upendo hakuhitaji kuhamisha milima. Ni nia yako njema, nia thabiti na jitihada kuitekeleza hiyo nia yako njema. Kama leo unataka kumsaidia jirani yako, rafiki yako, ndugu yako ambaye unafahamu sijui leo atakula nini, katende hivyo. Mkaribishe, mpe chakula. Hata salamu yenye tabasamu kwa jirani yako inaonyesha upendo. Leo tunasherehekea Pasaka. Umetoka nyumbani, umenuniana na jirani yako. Tena afadhali na jirani. Kama umenuniana na mpenzi wako na mume wako, hata suti yako haina maana, hata kitenge chako cha gharama hakina maana. Unaonyeshaje upendo? Lazima uonyeshe kwamba unamtambua, unamjali, unamthamini. Ndugu zangu waamini, Bwana wetu Yesu Kristo alitazama kilele. Alitazama ukombozi wa mwanadamu. Licha ya magumu aliyopitia, lakini hatimaye akashinda. Na kualika ndugu yangu, na hasa wewe kijana, ufanye kazi kwa bidii. Timiza wajibu wako. Usitafute njia ya mkato. Njia ya mkato itakuingiza kwenye hatari. Unaweza ukachezewa, unaweza ukadanganywa, ukaingizwa kwenye makundi ya hovyo, ukaingizwa kwenye mila na desturi ambazo si za Kiafrika, si za Kitanzania, unaingizwa huko. Kumbukeni ndugu zangu, na hasa vijana, there is no easy money. Hakuna fedha rahisi. Ukifikiri kwamba utapata fedha rahisi, utakachokipata ni maangamizi, mahangaiko, mateso. There is no easy money. Hakuna hela, fedha rahisi. Fanya kazi, ubaki imara na uwe na msimamo thabiti. Ndugu zangu, Baba Mtakatifu Francisco katika maandishi yake Let Us Dream alisema, tangu zamani za kale watu waliotangulia kuonja mafanikio ni wale walio na ujasiri wa kuyatazama mambo magumu pasipo kuyaogopa, kuchagua kuwa na matumaini badala ya kukata tamaa, na kutenda haijalishi ni jambo dogo, ili mradi linafungua njia mpya ya mabadiliko. Kumbe usiogope, na Kristo anakuambia usiogope, uwe imara. Ndugu zangu, nawasihi tuamini juu ya nguvu ya upendo katika ushindi na si kulipiza kisasi. Bwana wetu Yesu Kristo, licha ya chuki waliokuwa nao wale watesi wake, na hata kaburini wakafunga na jiwe nzito, kwa maana kwamba si kwamba apotee huyu tu, yapotee mpaka mawazo yake, maneno yake yasisikike tena. Ni kina cha chuki waliokuwa nayo, jiwe nzito, kwamba si huyu tu kama Yesu, hata mawazo yake, hata maneno yake yapotee, Yasisikike tena. Ndio maana jiwe nzito ni kina cha chuki, kina cha kisasi. Lakini leo kaburi liwazi. Tuamini juu ya nguvu ya upendo katika ushindi na si kulipiza kisasi. Kisasi hakijengi. Kisasi hakileti ushindi, hakileti mapatano. Kinazidisha chuki, fujo, mahangaiko na kuturudisha nyuma. Tuishi upendo. Mwisho, lakini si kwa umuhimu, na waasa tena ndugu zangu, tushirikiane kama jamii moja katika malezi bora ya watoto wetu na vijana wetu. Narudia tena, mzazi, usitegemee mtoto uliomzaa. Wewe lazima uwe wa kwanza kutimiza wajibu wako wa kumlea huyo mtoto, na umfuatilie hatua kwa hatua, kila siku, kila wakati. Hata akienda shule, akirudi, muulize mwanao, mfuatilie mtoto wako, ongea na mwanao. Hata akienda shule za bweni, anaporudi ulizia, fuatilia ameishi vipi, mchunguze. Ni kazi yako wewe mzazi, wewe mlezi, mchunguze kwa kina, hata katika mabadiliko yake. Jamii yetu sasa hivi ina mambo ya hovyo sana. Kama mzazi unaiachia tu jamii, unaachia tu mitandao imfundishe huyo mtoto wako, utakuja kulia na kusema nilikosea wapi. Usipende kufika huko kusema nilikosea wapi. Ulimwengu wetu wa sasa una mambo mengi sana, na vijana wanaangalia vitu vingi na wanarukia tu vitu. Kama mzazi usimame imara na kusema kwamba nifuatilie huyu mtoto wangu, kijana wangu, na usiogope kumuuliza shuleni uliishi vipi, mambo huku yakoje, na umbane kweli kweli. Hata likizo, wazazi wengine mpaka likizo, nenda kwa shangazi yako, nenda kwa mjomba wako, nenda kwa binamu yako, unawafahamu vizuri. Akirudi unamuuliza, unamfuatilia, unamchunguza. Uwe makini mzazi katika malezi. Tuwalee watoto wetu kuisikia sauti ya Mungu kwanza, kuthamini, kujali na kuheshimu utu wa mwanadamu, na hivyo waweze kufanya chaguzi nzuri, chaguzi njema, maamuzi mazuri katika maisha. Ninawatakia wote Pasaka njema, Pasaka yenye amani, upendo na utulivu, na muda wote uwe upendo, uwe furaha, uwe matumaini kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.